Moja kwa moja unatazama chaneli yetu hii ya Kismaty Media, ni kwamba moja ya tukio ambalo tumeamua kukusogezea hapa ni kutoka kwa ndugu zetu wa Plus 254, nazungumzia wenzetu wa nchini Kenya, ambapo nchini Kenya shambulio la Riverside limeweza kusababisha watu 14 kufariki dunia, na Africa, Marekani wamelaani shambulio hilo la hoteli ya kifahari jijini Nairobi. Rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta amelihutubia taifa na kutangaza kuwa operesheni ya kupambana na magaidi waliovamia viunga vya hoteli ya kifahari ya Dusit D2 jijini Nairobi imekamilika, na Kenyatta ametangaza kuwa magaidi wote wameweza kuuawa. Hata hivyo, rais huyo wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema watu 14 wamefariki katika mkasa wa shambulio la hoteli ya kifahari hiyo. Na Kenyatta pia amesema watu 700 waliokolewa na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini pia watu walizidi kufurika katika jumba la kuhifadhia maiti la Chiromo jijini Nairobi ili kutambua miili ya wale waliouawa kwenye shambulio la kigaidi katika hoteli ya kifahari ya Dusit D2. Na Rais Kenyatta alihutubia taifa na kusema watu 14 wamethibitishwa kupoteza maisha katika shambulio hilo ambalo Alshabab linadai kutekeleza. Vilio vimetawala katika jumba la Chiromo kwa wale ambao wamewatambua wapendwa wao ambao wamefariki. Mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Africa AU Moussa Faki Mahamat amelaani vikali shambulio la hoteli ya kifahari ya Dusit D2 jijini Nairobi. Katika taarifa yake, Faki amevisifu vyombo vya ulinzi na usalama vya Kenya kwa kuchukua hatua ya uokozi wa raia kupambana na wahalifu mapema iwezekanavyo. Pia amesema tukio hilo linaonyesha umuhimu wa kupitia upya mipango ya kuongeza nguvu ya kupambana na vikundi vya kigaidi barani Africa. Mwenyekiti huyo wa kamisheni amethibitisha utayari wa AU kuendelea kufanya kazi kwa pamoja na nchi wanachama katika kupambana na visa vya ugaidi pamoja na harakati za kutuliza hali nchini Somalia na mapambano dhidi ya kundi la Alshabab kupitia vikosi vyake vya AMISOM. Kwa upande wa balozi wa Marekani anayemaliza muda wake nchini Kenya, Bwana Robert Godec ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kuwa Marekani inashutumu vikali shambulio hilo, na amesema maafisa wote wa balozi huo wa Marekani wako salama na kwamba Marekani iko tayari kusaidia iwapo usaidizi wake utahitajika. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imethibitisha kuwa raia wake mmoja ni kati ya watu waliopoteza maisha kwenye mkasa huo. Kumbuka kundi la Alshabab ambalo linadai kutekeleza shambulio hilo limetoa taarifa kuwa watu 47 wameuawa. Hiyo ni moja ya story ambayo imetokea kwa ndugu zetu hawa nchini Kenya waliopo pia kwenye ukanda huu wa Africa ya Mashariki. Tuzidi kuiombea nchini Kenya ili zidi kuwa na amani. Nilikuletea story hii kupitia Kismaty Media. Mimi ni The Rich Voice. Shukrani sana, endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa kaza wa kaza. Na bado tutazidi kukusogezea taarifa kaza wa kaza zinazozidi kujitokeza kuhusiana na shambulio hili la Riverside. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.